Crazy Rocket now available on PMBet.
PMTV, huyo ni PASCAL KABOMBE, mzee wa dakika za jioni, akipata picha na mashabiki zake waliopo hapa mkoa wa Kigoma. Ni mara baada ya kututangazia mtanange mkubwa kweli kweli kati ya Mashujaa FC na Young Africans, bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa hapa na mashabiki zako bwana, hapa hapa na mashabiki zako.
Mambo vipi?
Fresh. Umekamatika mwandamizi.
Bwana, mmeniwahi.
Mashabiki wamekukamata.
Kawaida unajua sisi tunafanya kazi kwa ajili yao eh. Kwa hiyo ukiona wanakupiga picha na wewe wamekukubali.
Una watu wako huku?
Kigoma tena.
Watu wapo eh? Jiji kipo.
Kigoma bwana, watu wapo. Watu?
Watu wapo.
Kuna watu.
Pascal, tuambie kwa namna ambavyo umetazama mtanange huu wa leo, pengine kwa upande wa Mashujaa nini kiliwakwamisha hasa?
Sijajua nini kiliwasibu kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kwa kweli wamecheza vizuri sana, pamoja na kwamba wameenda wakiwa wamesha kuruhusu goli, lakini kipindi cha pili kuruhusu magoli manne, sijajua ni uchovu pengine kwa sababu nashindwa kusema ni uchovu kwa sababu mechi ya mwisho walicheza nyumbani hapa na Pamba. Unless kama walitumia nguvu kubwa sana kwenye hiyo mechi. Lakini pengine consistency ya Yanga tangu wameanza kipindi cha kwanza hadi cha pili bado kasi yao ilibaki ile ile. Inawezekana. Lakini pia hata sababu za Yanga ukiangalia mpaka wakati mwingine nasema haya Yanga nao inafika kipindi wawe na huruma. Yaani wenyewe wana magoli matatu alafu anaingia Chama, anaingia Max, mpaka nasema kwani wanataka nini? Na mbona magoli washapata? Kwa hiyo pengine class ya Yanga ndio imesababisha hiki ambacho tumekiona.
Nakumbuka game ya mwisho Young Africans ilishinda kwa idadi ya magoli 3, lakini pia hapa amefunga magoli 5. Ni kwamba Young Africans imekutana Mashujaa imekutana na Young Africans iliyo bora zaidi.
Yanga bado wako, unajua Yanga ni bingwa mtetezi. Kwanza unampa heshima yake. Lakini timu ambayo imefunga magoli mengi ukianza kuzitaja utaanza na Yanga. Ukuuliza timu ambayo ishatoa tano tano nyingi utasema Yanga. Kwa hiyo wakifunga leo tano sio habari. Yaani habari ile ingekuwa Mashujaa kushinda tano. Lakini wakishinda Yanga kwa kweli goli tano si kitu kizuri kwa wapinzani, lakini haiwi surprise kwa watu kwa sababu ni kitu ambacho wamezoea kukifanya. Lakini mara chache sana kuona akifanya hivyo ugenini tena dhidi ya Mashujaa. Nadhani kipindi cha pili kidogo kuna namna mbinu ya mwalimu ilikataa.
Kwa mara ya kwanza Khalid Aucho, daktari wa Young Africans huyo, amefanikiwa kufunga goli la kwanza tangu msimu uanze. Ulivyokuwa kwenye kipaza, ulitegemea pengine ungetangaza goli la Khalid Aucho?
Kwanza kani surprise. Unajua nilipoona mpira umeingia kwanza nikashangaa. Nilikuwa nataka niende nalo lakini Aucho yeye ama si. Kwa kuna gap la sekunde kadhaa pale niliacha kwanza. Kwa hiyo nilivyoanza kwanza nianza ni goli wanafunga Yanga nini nini mpaka nione kweli wanamfuata yeye kweli.
Alikuwa unaidownload kidogo.
Nilipoona kweli ni yeye ndo. Kwa kweli huwezi, yani sio kitu ambacho unategemea kumuona. Yani yeye unamkuta kwenye zile key pass, hata kwenye assist umkuti. Kwa sababu alikuwa hana assist hata moja wala goli. Yani zile key pass anaweza kumpa mtu, mtu ndo akatoa assist. Yani mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo leo kufunga kwa kweli imekuwa surprise, na yeye hata wakati anahojiwa pale na mwandishi wetu alisema aliahidiwa na Max.
Alituambia pia.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hadi wenzake wanamwambia bado tutakupa hela ili mradi tu afunge.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mimi mwenyewe pia kan surprise. Sishangae kwamba amefunga, lakini unachoshangaa ni ile kwamba Max kafunga, nani Aucho kafunga. Si kitu cha mara kwa mara kumuona. Na yeye mwenyewe amekiri kwamba sio mtu ambaye anapenda kufunga.
Pascal, tuambie, umetangaza mechi leo lakini pia umeishuhudia dakika 90 ukiwa kwenye kipaza. Mpira ambao umecheza Young Africans leo tunaweza tukasema ni mpira la namna gani?
Gusa achia twende kwao.
Bado lipo?
Bado lipo, limeonekana, limeonekana.
Lipo. Limeenda wapi sasa? Kusaachia linaenda wapi?
Kwa kweli limeenda upande wa mapigo na mwendo.
Pengine ndio wake up call kwa upande wa ile mechi ya tarehe 8.
Bado Yanga wana mechi na Pamba tarehe 28 mwisho wa mwezi. Mwezi unajua mwisho tarehe 28, wale wazaliwa tarehe 29 hawana birthday. Kwa hiyo ni wake up call kwa Pamba.
Wake up call kwa
Kwa sababu mechi ya mwisho Pamba wamecheza leo, wamecheza na Singida kule. Lakini wanarudi nyumbani wanakuja kukutana na wananchi. Sasa kutoka sare kwanza wamepoteza na Mashujaa, wameenda kutoka sare na Singida, wanakutana na Yanga ambao unaona kasi imeongezeka na wachezaji wote wanaonekana kuongeza spidi yao ya kushambulia na kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya Pamba kwanza ajiandae, achana na tarehe 8. Pamba kwanza.
Pamba kwanza. Shukrani bwana Gabon.
Asante.